Ulizwa na Mheshimiwa Bahati.
Mheshimiwa, kwa heshima,
Mheshimiwa Modlin Castico.
Mheshimiwa Castico ameeleza hayo katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Chukwani alipokuwa akijibu suala la Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi wa jimbo la Tunguu aliyetaka kujua mipango ya serikali katika kuwapatia fursa vijana hasa za kujiajiri. Waziri Castico amesema moja kati ya mipango iliyojipangia wizara hiyo ni kuanzishwa kwa chuo cha ujasiriamali ambacho kitawafunza vijana kujua mwelekeo wa kibiashara katika kazi hasa za ujasiriamali.
Wizara imetoa mafunzo kwa wanachama 6,588 juu ya haki na wajibu wao, kubadili mitazamo na uimarishaji wa uwekezaji wa akiba. Wizara imetoa mafunzo kwa wajasiriamali 639, wanawake wakiwa ni 572 na wanaume 67 kupitia kituo chake cha kulelea kukuza wajasiriamali kilichopo chuo cha Karume Mbweni, ambacho kwa jina nyingine kinaitwa incubator.
Wakati huo huo, Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira imeahidi kulipatia ufumbuzi tatizo la upatikanaji wa maji safi na salama liliopo katika baadhi ya mitaa ndani ya jimbo la Kijitoupele ambalo limedumu kwa muda sasa. Naibu Waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Juma Makungu ameeleza hayo alipokuwa akijibu suala la Mheshimiwa Ali Suleiman Shihata wa jimbo la Kijitoupele aliyeitaka wizara hiyo kumpatia ufumbuzi wa tatizo hilo ambalo linaleta usumbufu kwa wakazi wa maeneo hayo.
Wizara yangu kupitia Mamlaka ya Maji inaendelea na juhudi za kulitafutia ufumbuzi tatizo hilo kwa kuchimba visima katika maeneo Kwarara, Kwarara Madina, Tomondo, uwanja wa Magirisi, Kijitoupele na Fuoni Jitimai kupitia mradi wa uchimbaji visima unaofadhiliwa na mtawala wa Ras Al Khaimah.
Nikiripoti, mimi ni Hadia Kombo, ZBC.